Amani awalinde, awatunze, awabariki na watende mema, watu wa dhamana tena wenye nguvu kabisa. Mungu wa amani ni mkuu na ukuu wake unatosha siku zote, vizazi na vizazi. Nasema nini? Maisha ni bora kulingana na mafikira yako. Na jinsi utakavyowaza mafikira yako ndiyo yatakayofanya maisha yako kuwa bora zaidi. Ikiwa unawaza ubaya na kutokufaulu, siku zote unawaza kwa kushindwa na kutokuwa na matumaini kwa ajili ya safari unaienda, basi usidhani ya kwamba utashinda, maana ukiwaza kushindwa unashindwa. Lakini ikiwa mawazo yako yanawaza ushindi, basi uendako kuna ushindi wa kutosha. Mungu atafungua lango lako tena kwa nguvu. Tena wakati wako utakapofika, malango yako ya baraka yanafunguka tena bila kuwa na wasiwasi. Tena mambo yako yanaweza endelea. Kuna nyakati nyingine yanatembea polepole. Ukiangalia unajiuliza, mbona mambo haya hayaendi jinsi ninavyohitaji? Ipo siku yataenda jinsi unavyohitaji. Maanisha kucheleweshwa kwa mambo yale haimaanishi ni kukataliwa. Bado pana nafasi ya kusukuma mambo hayo kusonga mbele kabisa. Na utukufu wa Mungu ukiwa nawe ni ushindi thabiti ya kwamba utafaulu. Mambo mengi hufanyika kwa wakati wake. Na siku zote malango yako yaliyofungwa kuna kusudi ya kufungwa kwa sasa, lakini kuna matumaini ya kwamba zile milango iliyofunga Mungu anaweza weka wazi kwa wakati wake, na kwa wakati wake unafanikiwa na kuona mambo makuu ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Siku zote mafikira ni kitu cha dhamana sana. Je, unafikiri ushindi ama kushindwa? Na kama unafikiri kushinda kila siku, basi endelea kuwa katika imani ya kwamba inawezekana. Jambo naweza sema ni hili, wewe unawaza leo, lakini Mungu anakuwazia kesho iliyo nzuri tena bora. Wewe unawaza jinsi tu utafaulu leo, lakini Bwana anaangalia mafanikio makubwa yajao kwa ajili ya kesho yako. Basi ni kwa nini usimtumainie Mungu atazamaye kesho kuliko kumtazamia mwanadamu atazamaye leo peke yake? Nasema hivi, usikate tamaa siku zote, usikate tamaa. Lengo lako litafunguka tu na lango lako litakaa wazi na madirisha pia geti yako. Mungu yupo. Amini Mungu, jambo la kwanza. Kuwa na matumaini kwa Mungu huyo unayemwamini. Siku zote ishi katika maombi ya kwamba ombi langu, dua yangu, sala zangu zinapata kibali mbele zake Mungu, na zaidi ya yote mbingu inasikia na malango ya mbingu yanafunguka kwa ajili ya kubariki maisha yangu. Mipango ya Mungu ni amina kwako. Anawaza mema kwako, anakuwazia mema makuu tena ya kupendeza. Usihofu wala kuogopa nyakati nyingi zinapokuja kuwa na misukosuko katika barabara. Nataka nimalize nikisema hivi katika neema ya Bwana, katika ndimi za baraka. Kuchagua kuishi kwa upendo, amani, kufanikiwa, kuinuliwa, utakaso, kibali. Leo hii kunaleta taswira nzuri ya kesho. Maanisha chaguo lako la kuishi leo lina nguvu kwa ajili ya maisha ya kesho. Chaguo lako la kuishi leo lina kibali kwa ajili ya kesho. So ishi leo kwa uzuri ili ifanye kesho kuwa bora zaidi ya leo. Nataka uyaone mambo haya matatu na itakuwa ni baraka sana. Kaa mbali na watu ambao wanakuvunja moyo, kukurudisha nyuma na kukufanya kutokuwa na imani ya kusonga mbele. Kaa mbali nao. Maana watu hao ni watu ambao watafanya malengo, nia na njia uliyokuwa nayo nzuri ikose kuwa na mafanikio. Jambo la pili, kaa mbali na watu wasio kukuheshimu. Natumai nataka ulishike hilo vizuri. Kaa mbali na watu ambao hawakuheshimu. Heshima ni kitu cha maana sana. Heshima, utakasema heshima si utumwa, maana maisha yanahitaji kuheshimiana siku zote, ili dunia hii tuishi sote kwa uzuri, ubora, manufaa ya kuishi katika dunia na kupokea baraka zitokazo kwa Mungu kwa njia nzuri, lazima tuishi kwa njia ya kuheshimiana. Heshima ni kitu cha dhamana sana. Kila wakati fahamu mipaka yako na mipaka yako iheshimiwe. Usiruhusu mtu kuvuka na kuingia katika mipaka yako ya kila wakati. Kuna mipaka ya kazini, mipaka ya kifamilia, Mipaka ya ndoa na kila mahali, kila mahali pana mipaka yake. Ni vizuri pia kuilinda na kutunza the boundaries zako, na inakuwa ni baraka sana. Jambo la mwisho na la tatu, usikubali na kila wakati, usikubali kukaa mahali unajua ya kwamba inapoteza muda wako. Fahamu muda unasonga. Usikae na vitu vinavyopoteza muda wako, maana muda unasonga, wakati unaenda. Juzi umekuwa na miaka 10, leo ni 15. Juzi umekuwa na miaka 20, leo ni 22. Juzi umekuwa na miaka 30, leo ni 35. Ulikuwa na 40, unaelekea 50. Muda unasonga. So usiketi na watu wanayoweza kuharibu muda wako na kuharibu kabisa. Ulinde muda, linda nyakati, maana muda unasonga. Nguvu ulizonazo leo, kesho utapata zinapungua. Uwezo ulionao leo, kesho unaweza pungua. Yaani zile sharpness uko nazo leo, kesho zinaweza kosa kuweko. Zaidi ya yote, wapende watu ambao wanajua kuishi nawe katika fedha zako. Maana unaweza ishi na watu ambao wanaziharibu fedha ulizonazo. Kuzitafuta unafanya bidii na nguvu, kuzitumia unaziharibu kwa siku moja. Kaa mbali na vitu kama hivyo. Linda nguvu ulizonazo kwa wakati huu, na kila opportunity itakayekuja mbele yako usiwache ikaende mbali. Jua kazi yako na kuitunza kazi ya mikono yako siku zote na kuifahamu kipawa ulicho nacho. Jua mipaka yako na kutunza mipaka yako siku zote. Linda kesho yako, maana leo ukiifanya nzuri, kesho itaboreka sana. Ndeva Mathew ndio jina langu. Idhaa ni ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Pia zaidi ya yote, una nafasi nzuri ya kusimama na kituo hiki hasa sana kifedha. Mpenzi msikilizaji wetu, tunaomba mchango wako katika hatua ya kununua transmitter, mtambo wa nguvu unaweza peperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia ya FM. Basi Baba Mungu anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu, ni vyema pia nasi kushirikisha katika baraka hizo ambazo tuko nazo. Basi maono haya na ndoto hii pia nayo unaweza ishika na kuibeba. Unaweza tuma ulichonacho kupitia paybill number ambayo ni 625 625 na account number ambayo ni 01 2450 85 21 78 00. Wapenzi wa till number 45 61 46 8. Nashukuruni sana popote mlipo, endeleeni kusimama na kituo hiki. Ni Radio Fortune Africa, kipindi Mwanga wa Baraka. Langu jina Ndeva Mathew. Asante na karibu popote mlipo tunapo.